Ndani na nje ya Tanzania, Sheikh Nurdin Kishki kwa hotuba kubwa ambayo imelenga utulivu na amani. Lakini nisichukue muda kwa kuwa shekhe yuko hapa na ametuambia mshairi, alamatul imani hubbul watan, alama ya mtu mwenye imani ni kupenda kwao, kupenda nyumbani kwao. Shekhe, kwa heshima na taadhima, unaona waumini waliofurika hapa katika msikiti wa Mtoro hii leo wamekaa kutaka kukusikiliza tena, walau waambie neno la mwisho baada ya kuzungumza nao katika khutba ya Ijumaa. Basi mimi nisichukue muda wowote, nikukaribishe tena kwa nafasi yangu ndogo hii niliyokuwa nayo wa utumishi wa msikiti wa Mtoro. Nimekushukuru kwa niaba ya waumini wa msikiti wa Mtoro. Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri, akuhifadhi na hasadi na fitna. Hawa wahadhiri wengi sana wanapatikana na macho mabaya sana binadamu, ni watu wa kuombea dua sana, na sisi tunaokaa katika maspika mtuombee dua vile vile, kwa sababu unaweza kushika spika tunasema saa ngapi akosewe, ili tuanze kulitifua mjini. Mwenyezi Mungu atalinda ndimi zenu na Mwenyezi Mungu atazilinda ndimi zetu insha Allah. Yuko na shekhe wetu hapa, insha Allah atatufanyia dua ya mwisho, lakini kwanza nikukaribisha shekhe, nisichukue muda, maneno mengi. Mimi nilitakiwa nitoe kauli ya kukushukuru kwa niaba ya waumini na uongozi wa msikiti wa Mtoro. Sasa ulifunge ile dimba, umalize kila kitu. Mimi nakaa chini kutaka kusikiliza watu wana hamu na wewe kweli kweli. Kwanza kipenzi cha watu.
Jazakallah khair.
Mwenyezi Mungu aendelee kukunyooshea ulimi wako insha Allah katika membari yake Bwana Mtume Muhammad. Tafadhali Sheikh.
Jazakallah khair.
Sheikh Baba. Njoo jamii. Baba njoo jamii.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mengi nimeyasema ndani ya khutba. Kwa kuwa nimepewa fursa ya pili, ni heshima kubwa sana hii kwangu kutoka kwa uongozi wa msikiti wa Mtoro chini ya jemedali imamu na nahodha Sheikh Abbas bin Sheikh Ramadhan na mwenzake Sheikh Abdullah Al-Mindhiri, na wote Allah awahifadhi. Mimi niwasomee aya moja tu kwa kuwa mengi nimeyasema. Katika Suratu Nahli aya nambari 112, mji wa Makka ambao tulikuwa tukiuzungumzia katika khutba kwamba baba yetu Nabii Ibrahim alayhi salam aliuombea sana, ndio maana Makka mpaka leo iko sawa kabisa, japokuwa ni jangwa, ina kila aina ya matunda na vyakula. Ni dua za Nabii Ibrahim alayhi salam imethibiti juu ya mji wa Makka. Lakini Makka hiyo hiyo Allah anatuambia ndani ya Suratu Nahli aya nambari 112, baada ya watu wa Makka kukufuru neema ya amani waliopewa na Mola, baada ya watu wa Makka kujisahau, kubweteka na kile walichopewa na Mungu, na hawakuwa na appreciation kwa Mungu, hawakuwa wenye kuthamini neema alizowapa Mungu katika mji wao wa Makka, neema ya amani, utulivu, matunda na kila la kheri. Wakaanza kukufuru na kusema hivi na vile. Allah anasema pamoja na dua alizowaombea Nabii Ibrahim aliwachapa tena kwa mambo makuu mawili. Sikilizeni, Allah anasema وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة Yatiha rizquha kanat aminatan mutma'innah yatiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bian'umi llah faadhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawf bima kanu yasna'un. Na amepiga Allah mfano wa kijiji, amepiga Allah mfano wa mji ambao hapo awali Allah aliujalia mambo makuu mawili. Kanat aminatan mutmainnatan, mji huo Allah aliujalia ukawa na amani na utulivu. Yatiha rizquha raghadan min kulli makan, kubwa kuliko pamoja na amani na utulivu, Allah aliufungulia mji ule riziki, ikawa riziki yao unawajia kutoka kila pahala, riziki bora kabisa. Fakafarat bian'umillah, wakaanza kukufuru neema hiyo ya Allah. Nachelea sana Watanzania, tukikufuru neema tulionayo tunaweza tukabadilishiwa hii neema ikawa ni nekma juu yetu. Baada ya kukufuru neema hiyo ya Mola ya amani na utulivu na riziki kutoka kila pahala, faadhaqaha Allahu libasa aljui walkhawfi bima kanu yasnaun, Mola akalipiza kisasi. Kwa sababu moja katika sera za Mola, akikupa neema usipoishukuru anakunyang'anya. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Ametangaza Mola wenu mlezi ya kuwa mkinishukuru juu ya neema zangu nitakuzidishieni, na mkinikufuru kaeni mkijua ya kuwa adhabu yangu ni kali sana. Sasa watu wa Makka pamoja na dua walizoombewa na Nabii Ibrahim na mtume wetu Muhammad, na Allah akapokea, mji ukawa mzuri, mji wa amani na utulivu, chakula tele, matunda tele. Wakabweteka, wakajisahau, wakakufuru juu ya neema hizo walizopewa na Mola. Hawakuwa na appreciation, hawakuwa wenye kuthamini na kushukuru juu ya neema ya Mola wao. Mola akawachapa na fimbo mbili. Faadhaqaha Allahu libasa aljui, kwanza akawavisha vazi la njaa, kawatandika na njaa. Vazi la pili, walkhawfi, akawaondolea ile amani kwa muda, akawavisha vazi la njaa na vazi la hofu. Amani imetoweka, maisha mazuri yakatoweka, matunda, riziki vikatoweka. Kwa nini? Bima kanu yasnaun, kwa sababu ya yale waliokuwa wanayafanya. Watanzania tusipokuwa makini na kumshukuru Mola wetu juu ya neema zake, atatunyang'anya. Kwa kumalizia, asiyeshukuru kidogo hawezi kushukuru hata, hebu semeni basi, hawezi kushukuru hata kikubwa. Man la yashkuru qalilan la yashkuru kathira, asiyeshukuru kidogo hawezi kushukuru hata kikubwa. Mimi sisemi Mola katupa kidogo, Mola katupa kikubwa. Mola katupa kikubwa na katupa vingi. Tushukuru, tung'ang'anie neema zake juu yetu, ili Mola aendelee kutumiminia kheri na neema na baraka tele juu ya nchi yetu na wananchi wenzetu. Huu ndio ujumbe wangu baada ya sala. Nitumie fursa hii kumshukuru Sheikh Abbas tena kwa mara nyingine na uongozi mzima wa msikiti wa Mtoro. Allah awahifadhi, awalinde, awape kila wanachokitaka na awaepushe na wasiowataka. Lakini pia nikushukuruni Waislamu wote Kwa kufika mapema na kujaza msikiti huu na kwa kunivumilia. Pengine mimi ndo khatibu wa kwanza nilofikisha takriban saa 7 na dakika 13, lakini mlikuwa mnahisi kama nimeongea dakika 10. Ndivyo mlikuwa mnahisi, uongo? Hii ni wazi kwamba imenifungulia nyoyo zenu na masikio yenu. Allah akufurahisheni duniani hadi akhera. Allah awafungulie milango yote ya kheri. Allah awafungulie milango yote ya baraka. Allah akupeni kila mnachokitaka, akuepusheni na msiyoyataka. Allah amiminie nchi yetu kheri na baraka. Allah ajalie wanasiasa waongoke, waangalie taifa na wasiangalie siasa na vyama vyao na maslahi zao binafsi. Allah ajalie uchaguzi wa mwaka huu upite salama salmin, huwa uchaguzi huru na wa amani na wa utulivu na wa haki zaidi. Allahumma amin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Katika siku Sheikh Abdallah lokaa sana leo.
Allah kuweka habibi.
Sio ama leta.
Sawa.
Amaliza.